Patricia Mwilenga ni mama mzazi wa mtoto huyo, amesema kuwa tukio hilo lilitokea majira ya asubuhi nyumbani kwao, ambapo mama huyo alimwacha mtoto na baba yake na kwenda kununua sukari ili aweze kumpikia uji mtoto, huku akiwa amebandika maji, na baada ya kurudi ndipo alipokuta mtoto huyo ameunguzwa na kulazwa kitandani.
Baada ya kuwasha moto, moto ulivyokolea nikabandika maji ya chai. Babake na mtoto alimwamsha mtoto chumbani alikokuwa amelala. Basi pale moto nilipobandika maji mimi nikaondoka, nikamwambia naenda kununua sukari. Baada hapo kaniambia ulivyoniacha na mtoto. Nilikuwa naye hapa, nilikuwa naota naye moto. Sasa niangalia kwenye TV huko. Bahati mbaya mtoto kanipokonyoka, kaanguka. Maji yale yaliyokuwa mmebandika motoni yale yakamwagika, mvuke ukamchoma mtoto.
Aidha, Patricia amesema kuwa kabla ya tukio hilo mumewe alionyesha dhamira ya kutokumkubali mtoto huyo.
Mara nyingi alikuwa ananitukana, utakuta anasema kwanza hiyo mimba sio ya kwangu, labda ulitoka na vijana huko kwa nyumbani kwenu, hiyo mimba sio ya kwangu.
Afisa muuguzi mfawizi msaidizi wa hospitali ya mkoa wa Songwe amekiri kumpokea mtoto huyo tangu Januari mosi mwaka huu akiwa na majeraha ya kuungua na kuanza matibabu yanayoendelea mpaka sasa.
Tunakiri kupokea mtoto wa miezi 6 ambaye alifika hospitalini kwetu hapa mnamo tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2022 akiwa na tatizo la kuungua. Kwa hiyo tuliweza kuwashauri wazazi waweze kwenda polisi kwenda kutoa taarifa ya tukio jinsi ilivyotokea.
Kamanda wa polisi mkoa wa Songwe Janet Magomi amekiri kumshikilia Marco Kayinga ambaye ni baba wa mtoto huyo na kudai kuwa mtuhumiwa huyo alimchoma mtoto huyo kwa madai ya kuwa mtoto huyo si wake.
Tulipokea taarifa za mtoto wa miezi 6 kuchomwa na jiko la mkaa sehemu mbalimbali za mwili wake na baba mzazi ambaye mpaka sasa hivi tunamshikilia, anaitwa Marco Kayinga. Shida au tatizo lililosababisha huyo baba kumchoma huyo mtoto, anahisi kuwa huyo mtoto sio wa kwake. Jeshi la polisi tumejipanga kukomesha vitendo vya kikatili ndani ya mkoa wa Songwe. Upelelezi umeshakamilika na mtuhumiwa tutamfikisha mahakamani.
Kutoka hapa mkoani Songwe, Robert Ngonya.